Watu wanasema vibaya dini, wanaona dini ni upumbavu, wanaishi watu wa dini ndio wanawapotosha watu, hawaoni faida ya dini, lakini wanaenda kwa waganga, wanavuliwa nguo, ni wazinzi, anavuliwa nguo, anachanja chale mwili mzima, anaambiwa tembee uchi mpaka njia panda. Huo sio ujinga, kwa sababu moyo yao imejaa uovu, haitaki njia iliyo salama. Leo hii uone wanadamu walivyo waovu. That's why you need Jesus. Mama anamuuza mtoto wake mwenyewe. Baba anabaka mtoto wake. Baba anatembea na mtoto wake. Unaweza ukaelewa. Unaweza ukaelewa. Ni laana wamefanyika katika hali ya uovu. Na Kristo Yesu asipoingia ndani yao, tegemea kuona mabaya, tegemea kuona maanguko. Leo hii ushoga unapromotiwa, unaonekana ni kitu kizuri, unaonekana ni kitu cha faida. Hautosikia wanaonya mahali popote, hautosikia wanazungumzia mahali popote. Utasikia Wakristo na Waislamu, watu wa dini ndio wanapokea, lakini hautosikia vitu vingine, hautosikia vyombo vingine vinaachilia baraka yote, vinaachilia baraka yote. Na baadhi ya watu wanasema ni haki yao, wanatakiwa wapewe, ni haki yao, wanatakiwa wabarikiwe. Askatakayata. Yaani mwanadamu, moyo wake umejaa uharibifu, moyo wake umejaa uharibifu. Anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vilindavyo. Ndiko chemchem za uzima, ndiko chemchem za uzima, ndiko chemchem za uzima zinakotokea, zinakotokea. My God, that's why you need Christ. Ndio maana unamhitaji Yesu.
Amen.
Ndio maana unamhitaji Yesu.
Amen.
Yakalamanda, UNAMUHITAJI Yesu kwa ajili yako mwenyewe ayasaidie maisha yako.
Amen.
Wangapi wanamjua Sulemani? Biblia inasema Bwana akampenda Sulemani. Bwana akajibu maombi ya Sulemani. Daudi akamuonya Sulemani, akamwambia, mwanangu, uzifate sheria za Bwana Mungu wako kama mimi baba yako ulivyoniona natembea. Biblia inasema Sulemani akapendwa na Bwana, na Sulemani akamtafuta Bwana, na Sulemani akamjengea Bwana hekalu. Sulemani akatembea naye Mungu. Ai shuvelepenkulaves. Yes, I need you.